Karibu kwenye spoti. Mshindi wa medali ya shaba katika mbio za nyika za chepsaita Celestine Biwott aliendeleza kiwango chake kizuri cha kutwaa taji lake la kwanza la mashindano ya riadha ya KDF katika mbio za mita 3000 za kuruka viunzi na maji kwa wanawake katika toleo la 45 lililofanyika Alhamisi katika uwanja wa Ulinzi Complex hapa Nairobi. Baada ya kumaliza katika nafasi ya tano kwenye mbio za Continental Tour nchini Poland, Biwott alipata ushindi wa dakika 9 sekunde 51.18 na ametawala mbio hizo kuanzia mwanzo hadi mwisho. Dorothy Kimutai alimaliza katika nafasi ya pili kwa dakika 10 sekunde 15.60 huku Sheila Chepngetich naye akifunga jukwaa la watatu bora akiwa na dakika 10 sekunde 22.10. Mashindano ya riadha ya vikosi vya ulinzi vya Kenya yatakamilika Ijumaa na fainali 12 katika uwanja wa michezo wa Ulinzi Complex.
Hakika likiwa semifainali ya pili na ya mwisho katika shindano hili, ambapo hakika kwa uzuri kabisa Zablon Ekwam, Zablon Ekwam Isiolo, Zablon Ekwam Isiolo, Koplo Zablon Ekwam, Koplo Zablon Ekwam Chapman kuonekana mepesi tu katika shindano hili, ambapo anafuatwa kwa karibu na Senior Private Justin.
Mtazamaji.